Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Momenti za furaha za NJ na baba yake zimeendelea na Diamond Platnumz ameendelea kuzishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia platform zake mbalimbali, yani social media zake mbalimbali, ameendelea kushare moment za furaha akiwa na kijana wake NJ. Leo katembelea ofisi za Wasafi na Diamond Platnumz yuko so proud kumuona NJ anafika hapo Wasafi na kuenjoy kama hivyo, huku mwenyewe akijivunia kwamba tayari design fulani kama NJ kaanza kuzoea hivi na ameanza kuwa comfortable na watu wa WCB Wasafi, tofauti na mwanzo ambavyo alikuwa anaonekana kuwa mwenye wasiwasi sana, na wengi wakawa wanadai no chemistry at all na vitu kama hizo. Vitu vilikuwa vingi mno kwenye mitandao ya kijamii, wadau walikuwa wanayafunguka haswa yale ambayo wanahisi ni sawa na sahihi kwa upande wao. Of course wengi wakawa wanatamani kujua nani ambaye ana chemistry na NJ ambaye yupo naye karibu, na tukamwona Tanasha akiwa na Noel, means hata yeye yupo, ila tu hataki kuwa kwenye drama za WCB Wasafi, ndio maana anajikeep away kuhusu hizi ziji mambo mambo ambazo zinaendelea. NJ bado yupo Bongo na ataendelea kuwepo kidogo, kuendelea kupata chemistry na baba yake, japokuwa wapo ambao wanaanza kuzushazusha mineno wakianza kumwingiza Dylan hapo, wengine wakitaka hata wale watauzi waje ili NJ abondi nao, na wengine wakisema NJ haenjoy sana kwa sababu yuko peke yake peke yake, labda wangekuwepo watoto wengine wa umri wake angeweza kufurahia zaidi moment za kuwa kwa baba yake na issue kama hizo. Of course wengi pia wanampongeza Tanasha wakidai kweli katoa kopi, na kama vipi Diamond Platnumz afanye kweli tena wapate mtoto wa pili, kwa sababu Tanasha hajapindisha pindisha hata kidogo, yani katupa ile kitu roho inataka, no DNA needed, no what, no anything ambacho kinaleta doubt na issue kama hizo. Sasa niambie unazionaje moments za NJ na baba yake hapo Usafini? Tiririka hapo kwa comment section na nitakwambia nitapita hapo kusikia kile ambacho wewe utaniambia kwenye haya yanayoendelea. Lakini pia tafadhali endelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa hayo machache nikikuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Nikutakie siku njema, langu jina ni Bi Aisha na kwa heri.